Tabia ni dini ya
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na halaka yetu au episode yetu ambayo tumefahamisha kuwa umuhimu wa kutaka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukaelezea masharti ambayo kwamba yapo, ambayo kwamba ni kufanya hiyo tauba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kujitoa katika maasi ambayo kwamba mtu ulikuwa umeingia, na kujuta na kufanya azma kuwa hutorudia tena yale madhambi ambayo binadamu alikuwa akiyafanya. Mwisho tukaelezea kuhusu kadhia ya raddul madhalim, kurudisha haki za watu. Tukasema kabisa katika al-adala al-ilahiyya, katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, anamtaka binadamu ambaye kwamba aliyemkosea binadamu mwenzake, basi arudi kwa yule binadamu amuombe msamaha, ili yule binadamu amridhie, manake hapa hapa ulimwenguni, kabla al-akhira, kabla ya kesho akhira. Kwa hivyo masala ya mtu kuchukua haki ya mtu mwingine au kumdhulumu, basi sharti ambayo kwamba iliyoko ni kuwa lazima wewe urudishe zile haki za watu ambao kwamba mtu alizichukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha, kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, rawahu Muslim. Kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haramu, haifai. Manake damuhu, kumwaga damu yake, au kumchukulia mali yake, kumpora mali yake, au kumvunjia heshima. Kwa hivyo mambo matatu haya ni haramu Muislamu kwa Muislamu mwenzake, au binadamu na binadamu mwenzake. Damu yake ni haramu kumwaga damu, manake kuua. Ni haramu kuchukua mali ya mtu, manake bilbatil, kwa kutumia njia ambayo kama ni za batil, ambayo kama ni za haramu, ambayo kama ni za kudhulumu. Wa irdhu, pia ni haramu kwa mtu kumvunjia mtu ile heshima yake. Na haya mambo matatu yaliyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wanazuoni wakaleta wakatufahamisha makasidi sharia, malengo ya sharia, ambayo kwamba anafuatana na hiyo hiyo hadithi ambayo kwamba ya kwanza wakatuelezea ni mahifdhu nafsi. Katika malengo ya sheria ya Uislamu, sheria imekuja kulinda zile nafsi za watu, to protect the life of people. Kwa hivyo ndiyo sababu ambayo kwamba Uislamu imeweka sheria kali sana kwa kila mmoja atakayehusika katika mauaji. Kuna baadhi ya watu kulingana na fikra zao na nadharia zao wanaona kuwa labda kuna ugumu fulani katika sheria, lakini hiyo ndio sheria ambayo kwamba inaleta haki, kuwa ikiwa mtu ataua binadamu mwenzake, basi sheria ya Kiislamu inasema mtu huyo auawe. Kwa nini sheria hii imeletwa na Uislamu? Kwa sababu izuie mauaji. Na utaona kuwa zile nchi ambazo kwamba zinazotekeleza sheria hii hakuna mauaji, lakini ikiwa mtu atakuwa amekwenda akaua familia mzima, ameua baba, amemuua mama na watoto, anapelekwa kotini, anafungwa miaka 3 4. Wanakwenda watu wale wa human rights wanasema kuwa huyu ana haki zake, kwa hivyo aletewe chips, aletewe nyama choma, aletewe na kadhalik. Unakuta baada ya miaka 3 anatoka, wale watu ambao kwamba waliouawa watu wao wanamuona mtu anapita. Kwa hivyo inaleta manake kidogo misukosuko katika jamii. Lakini lau mtu akijua kuwa akiua naye atauawa, basi atafikiria mara 100 kabla hajafanya kitendo hicho. Kwa hivyo min maqasidi sharia, miongoni mwa malengo ya sheria ni kuhifadhi nafsi. Na ya pili katika hiyo hadithi ambayo imezungumziwa wa kullu almuslim ala almuslim haramun damu wa maluhu, na mali yake. Pia sheria imekuja kulinda mali za watu. Leo haiwezekani tu mtu kuingia katika nyumba ya mtu akapora mali yake, aidha ni duka lake ama vile vitu vyake vya thamani alivyonavyo akaachwa hivi hivi. Ndio sheria imeweka pia sheria kali kuwa ikiwa mtu atashikwa na uwizi, basi ndio sheria ya Kiislamu inasema kuwa ule mkono utakatwa ili kuzuia manake watu kuibiana na kudhulumiana na kuingia katika maduka ya watu na kuingia katika mafactory za watu kwenda kuiba na pia hatimaye labda kuua watu kule ndani. Yote hiyo Uislamu haitaki dhulma aina hiyo. Wa irdhuhu, na pia heshima za watu lazima zilindwe. Min maqasidi sharia Among the ultimate goals of Sharia is to protect the dignity of people, ni kulinda zile heshima za watu. Ndio tukaelezea katika halaka iliyopita kuwa ikiwa wewe utamtuhumu mwanamke kwa uzinifu na ukashindwa kuleta ushahidi wa kisayansi wa kutegemewa, ukaambiwa ulete mtu ambaye ameona kitendo kile kufanyika, ama ulete mashahidi wawili watatu, ukashindwa, basi leo adhabu yako ni 80 jalda, ni uchapwe viboko 80. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana kuhusiana na haki za watu, kwa sababu kuna hatari kubwa tutakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maswali mengi sana tutakayoulizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katufahamisha tena akatuambia, man kanat indahu madhlama li akhihi min irdhihi au min shay'in, yeyote ambaye kwamba atakuwa amemdhulumu ndugu yake, imma katika kumvunjia heshima yake au kwa jambo lingine, itakapokuwa inaweza kuwa ni amemwaga damu yake au mali yake, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, faliyatahallalhu minhu al-yawm, mtu huyo ajisafishe na jambo hilo leo. Alikuwa akiwaelezea masahaba, ujisafishe, manake uhakikishe kuwa zile haki umezirudisha, kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafika ile siku ambayo kwamba itakuwa ni masuala ya dinar na dirham, kwa sababu yaumul qiyama pesa zinazojulikana peke yake ni hasanat wa sayiat, ni matendo mema na matendo maovu. Hakuna manake umla au pesa inayotegemewa. Huwezi kusema kuwa mimi na akaunti yangu Barclays Bank ama Halifax ama NatWest Bank au benki yoyote katika ulimwengu ukasema kuwa una pesa utakwenda kulipa. Hilo halitowezekana. Kwa hivyo ujisafishe kabla siku hiyo. Mtume swalla salam akaelezea akasema, in kana lahu amalun salih, ikiwa mtu huyo ambaye kwamba amewakosea watu, amewadhulumu, amemwaga damu zao na kadhalika, ikiwa atakuwa na matendo mema, ukhidha minhu biqadri madhlamati. Angalia hasara iliyoko. Kwa wewe utafanya ibada zako zote, utafunga, utafanya kadha wa kadha wa kadha, lakini ukishafanya dhulma, basi unaambiwa siku ya Kiyama utawalipa watu yale mema yako uliyoyafanya. Wa in lam yakun lahu hasanat, ikiwa mtu huyo atakuwa hana matendo mema, subhana al-malik al-quddus, ukhidha min sayiati sahibihi, sasa itakuwa wewe dhambi za wale watu uliowadhulumu, kama ni yule mwanamke uliyomtuhumu na qadhf na ukamharibia jina, ukamtuhumu kuwa ni mzinifu, basi unaambiwa matendo yake maovu ya yule mtu uliyomtuhumu utapewa, fahumila alayhi, utabebeshwa wewe mzigo huo. Na hadithi hii imepokewa na rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo tuwe makini sana tunapokuwa katika maisha yetu, tuhakikishe kuwa hatuyazungumzi mambo kwa kupitia dhulma, hatumwagi damu za watu, wala hatuibi mali za watu au hatupori mali za watu kwa njia yoyote ile. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu, atujalie katika wale ambao kwamba mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jipambe na subira uishipo na watu, maneno ya busara tajenga wako utu. Usiwe na hasira ndugu, hupati kitu. Hasira ni hasara, shika ya wema wetu, shika ya wema wetu. Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima